Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mtaalamu na mshauri wa mambo mbalimbali ya afya, na mimi ni rais mstaafu pia wa Chama cha Madaktari Tanzania. Na tunazungumza kuhusu marathon yetu inaitwa Doctors Marathon ambayo tumeandaa kama madaktari tarehe 15, Jumamosi, siku ya tarehe 15, I mean, siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi huu, ambao tutafanya hapa viwanja vya mpira vya Muhimbili, ambapo umuhimu wa mazoezi na actually tunasisitiza, na unajua watu pia mara nyingi tunaambia watu ufanye mazoezi angalau kila baada ya siku 3. Unajua watu wengi hawaelewi kwa nini nawaambia hivyo, na kama unaweza kufanya kila siku, lakini cha msingi ni kwamba mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo tutakachokuja kushauri ni kwamba aweze kuelewa kulingana na level yako ya mazoezi na paramita zako ya uzito wako, urefu wako na kadhalika, ufanye uanze kiasi gani. Kuna ambao wanaanza the beginners, ufanye taratibu taratibu, lakini wale ambao wamezoea wanaweza kaenda umbali mrefu. Lakini tunachosema ni kwamba unapofanya mazoezi, mazoezi yanakusaidia. Kuna vitu kwenye misuli tunasema inaitwa insulin receptors. Yaani kuna vitu ni vipokea ambavyo vinapokea sukari au carbohydrates tunapokula, zinapokuwa kwenye damu zinatakiwa ziingie kwenye misuli. Zikiendelea kuwa kwenye damu, kwa mfano sukari kwa wingi, ndio inaanza kuleta madhara, au zinaenda zinashika kwenye mishipa ya ndani ya mishipa ya damu na kusababisha mishipa ya damu kupungua unene, na kwa hiyo inasababisha pressure kutokea. Sasa ukifanya mazoezi inasaidia tunasema kwa kitaalamu kwamba kustimulate insulin receptors, yani inahamasisha au inaamsha zile receptor kwenye misuli ili zinakuwa open. Kwa hiyo zikiwa open zinachukua sasa zile sukari ambazo ziko kwenye damu na mafuta na carbohydrates. Kwa hiyo in that case inakusaidia zisiendelee kuwa kwenye damu na kupunguza hizi NCD. Na ukifanya mazoezi leo kwa mfano, zile insulin receptors zinafunguka for almost zinafunguka kwa masaa 48. Na ndio maana wanasema kwamba kufanya mazoezi leo, siku mbili zinapita, baada ya siku ya tatu unaweza kufanya kama huna muda. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza watu waje tuweze kuwapa elimu vizuri, kwa nini ufanye mazoezi na mpangilio wako wa mazoezi uwe namna gani. Nafikiri hiyo italeta tofauti sana na marathon nyingine ambayo tunaona. Unajua marathon watu wanaamka asubuhi anaenda tu, lakini kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia kabla hujakimbia. Ni lazima kwanza uwe umelala, ukisha kwamba umelala vizuri angalau masaa 8 kabla hujakimbia. Lakini pia kwa sababu ukilala maana mwili unapumzika, na hata zile kuna vitu tunaita inflammatory markers zinakuwa chini, kwa watu ukikimbia manake inakuwa vizuri. Lakini cha pili, lazima watu wasinywe pombe. Yaani unapoenda kukimbia lazima yani jana yake usiku usiwe unakunywa pombe. Watu wengi sana wanakunywa kabla hawajakimbia, ina madhara mengi. Lakini kingine ni kwamba uwe unakunywa maji. Unywe maji ya kutosha usiku kabla hujaenda kukimbia. Lakini kingine kwamba lazima uwe umekula usiku. Kwa sababu usipokula usiku, asubuhi unajua insulin zinakuwa nyingi kwenye damu na homoni nyingi. Kwa hiyo zinachukua sukari zote ambazo zipo asubuhi. Kwa hiyo usipokula usiku, maana yake utaanza kukimbia, mwili hauna sukari ya kuweza kusaidia kutengeneza nguvu za kukimbia. Na ndio maana watu wanaanguka asubuhi. Na tumeona kesi fulani hapa, kuna mtu alifariki baada ya kufanyia postmortem kuta kwamba alikunywa supu asubuhi ambayo haina sukari, haina carbohydrates. Kwa akaanguka. Alipofanya postmortem sukari ilikuwa ni 0.2 ambayo ilisababisha kifo chake. Kwa hiyo pia lazima mtu awe amekula usiku. Kama ukiweza hata asubuhi ile unaweza kula carbohydrate kidogo, kupata labda ndizi au chocolate kabla hujaanza kukimbia, angalau ili uweze kuwa na energy ya kuweza kukimbia. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana ambao watu wanatakiwa kuzingatia ile. Lakini pia tunashauri uweze kupaka mafuta kabla hujaanza kukimbia, kwa sababu unapoanza kukimbia kwenye upepo na nini, maana yake mwili unapoteza joto kwa haraka. Kwa hiyo ili mwili uweze kuconserve ile joto lake kabla mwili hujachemka, ni muhimu ukapaka mafuta kusaidia kuconserve Joto la mwili, kwa sababu joto la mwili ikishuka ghafla, seli za mwili zinashindwa kufanya kazi na in that case unashindwa kukimbia. Kwa hiyo nimesisitiza vitu vya kufanya kabla ya kukimbia, ambao pia tutawaeleza wakimbiaji watakapokuja. Ulale masaa 8, unywe maji ya kutosha, usinywe pombe, uwe umekula kabla, lakini sio asubuhi ile ule vyakula.
Asubuhi ukaamka kukimbia kuna madhara, ni madhara yapi?
Unajua kitaalamu ukizungumzia pombe jinsi inavyofanya kazi mwilini, kuna homoni nyingi sana ambazo zina interact na pombe na zingine zinapita, pombe inapita kwenye ini. Yaani pombe unapokunywa ili iweze kuwa absorbed au kumeng'enywa, ukishainywa kuna kwenye tumbo inachukuliwa, lazima ipite kwenye ini ndio ianze kufanya kazi. Sasa kwenye ini kuna homoni nyingi sana na ini inafanya kazi nyingi sana za mwili. Yaani kwa mfano sumu zikiingia mwilini zinaingia kwenye ini. Hiyo ni kazi ya ini, kuzifanya zisiwe sumu. Lakini pombe pia ikiingia, dawa kwa mfano. Kwa pombe inapoingia kwenye mwili manake ina na hiyo hicho kitendo cha kuingia kwenye ini inasababisha seli za ini kufanya kazi sana. Kwa seli za ini zikifanya kazi sana manake zinashindwa kufanya kazi zingine za mwili. Kwa hiyo utashindwa kutengeneza hata energy, yani mwili kushindwa kutengeneza energy. Hiyo ni acute thing, yani kitu ambacho kinatokea immediately. Lakini kuna madhara ya muda mrefu ya pombe ambayo pia tunajua. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mtu asinywe pombe, yani angalau wakati unaenda kukimbia, kwa sababu utasaturate zile hepatocyte tunaita zile seli za ini. Kwa hiyo inaweza kukuletea madhara ukashindwa kutengeneza, kuvunja protini zako za mwili, utashindwa kutengeneza, kuvunja pia carbohydrates ili kuweza kupata nguvu ya kutosha asubuhi, pamoja na kwa sababu ini pia ina unajua hiyo process ina involve vitu vingi, vitamins ambazo tunaziita cofactors, na zenyewe zinapita hapo hapo kwenye ini kwa ajili ya kutengenezwa. Kwa hiyo ili kuweza kuruhusu mwili kufanya kazi vizuri ni lazima ufanye, lakini pia pombe inaingia pia kwenye brain, kwenye ubongo. Kwa hiyo inapoingia kwenye ubongo wako inaweza kusababisha zile seli za ubongo pia kujaa, inaweza kujaa maji. Kwa hiyo ikakufanya sasa na hata ubongo wako kuweza kushindwa kufanya kazi vizuri. Unajua ubongo una control sehemu zote za mwili. Kwa hiyo utajikuta hata kwenye ubongo wako unashindwa kufunction vizuri na ikakuletea madhara mengi. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza yani mtu asinywe pombe angalau unapojiandaa kukimbia. Lakini pia watu waweze sio kwamba siku hiyo tu ukaanza kwenda kukimbia. Ni lazima uwe umefanya mazoezi taratibu taratibu na kuweza kutii kiu yako. Sio kwamba lazima uende kilomita 21, kumbe uwezo wako ni kwenda kilomita 5. Sio kukuletea madhara baada ya mbio pia ukashindwa kufanya kazi zako. Kwa hiyo tunasisitiza watu waje kwenye mbio zetu tarehe 15 Jumamosi hii, mwezi wa 7 hapa katika viwanja vyetu vya Muhimbili. Tutakuwa tuna hiyo marathon ambayo tumeandaa, madaktari watakuwepo wengi, tutakuwa na ushauri mwingi, tutakutana. Unajua sio rahisi sana kukutana na madaktari wengi wakakupa na ushauri mwingi. Of course pamoja na kupima vipimo vingine vingine ambavyo tutafanya, ushauri huo ni muhimu sana. Ukiongea na daktari kukueleza, hata kukuelekeza nini cha kufanya ni jambo ambalo watu wengi wanaikosa na hiyo nafasi huwa haipatikani. Kwa hiyo tunaomba watu waje tukimbie. Hata wale ambao hawataweza kukimbia wanaweza kufanya mazoezi hapo uwanjani, then wakachekiwa afya, tukazungumza pamoja, waziri mkuu atakuja na viongozi wengine wa serikali, tutajadiliana pia mambo mengi ya kufanya.
Sawa. Na labda hizi mbio mnatarajia umbali gani?
Mbio ni kulingana na kamati ambayo inaongozwa na rais wetu wa MAT. Mbio ni tuna mbio za aina tatu. Kuna mbio za kilomita 5 ambazo kutoka hapa Muhimbili unaenda mpaka Fire, unarudi unaingia DIT pale kupita Regency, unaenda mpaka Aga Khan hospitali. Kabla hujafika Aga Khan hospitali utageuka sasa kurudi Muhimbili. Hiyo ni kilomita 5. Lakini kilomita 10 ukipita njia hiyo hiyo utaenda mpaka Aga Khan mpaka Tanzanite Bridge, unageuka Kaunda Road, then barabara ya Umoja Mataifa, Selander Bridge, alafu then unaingia Muhimbili. Kilomita 21 utapita mpaka Sea Cliff, utaenda Coco Beach mpaka Sea Cliff, utageuka utarudi mpaka St Peters pale kanisani, then unaingia barabara ya Ali Hassan Mwinyi, then United Nation Road.
Yeah, kwa hiyo ni route ambayo inajulikana.
Okay, sawa. Na katika dokta, hapa tumemaliza, si ndio?
Madhara ya pombe ni mengi. Madhara ya pombe ni mengi sana. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, kuna madhara ambayo tunasema ni acute, yani yale ambayo yanatokea kwa muda mfupi na yale ya muda mrefu. Kwa muda mfupi, na kama nilivyosema, mtu unapokunywa pombe zaidi, kwa sababu kama tulivyosikiliza kwa Dr. Kisenge wa JKCI alishauri kwamba walau kwa wanaume wasizidishe bia 3, si ndio? Na wanawake wasizidishe bia 2. Kwa hizo ni units za bia ambazo tunazungumza kwamba watu wasi na unit moja ni sijui nitaje, ni kama chupa ile ya mils 350, unazidisha na kiwango cha kilevi kilichopo mle ndani na ujazo wake. Kwa sababu kwa mfano bia ina 4% alafu ujazo wake ni mili 330. Kwa ukifanya calculation ndo unapata unit moja. Kwa hiyo wanawake tunashauri wasizidishe 2 na wanaume wasizidishe 3 kama alivyoshauri pia Dr. Kisenge. Na hii ni kwa sababu unapozidisha pombe sasa ndio unaanza kupata hayo madhara. Kama nilivyosema, pombe inapita kwenye ini na zile seli za mwili, seli za ini ndio zinazofanya kazi ya kuchakata zile molecules nimesema za bia, ya pombe kwa mfano, zile za alcohol. Na hiyo process inachukua energy nyingi, na inapokuwa kwa wingi maanake inazuia ini isifanye kazi nyingine. Ini inafanya kazi nyingi sana. Vitu vingi tunavyokula, vinavyoingia mwilini, kazi nyingi sana kutengeneza vitamins, kutengeneza protein kwa mfano zile ambazo zina shida zinatengenezwa pale kwenye liver. Kwa hiyo manake ukinywa pombe na pombe ina affinity, tunasema affinity kubwa kwenye ini. Affinity kwa maana kwamba inaenda haraka sana kwenye zile seli za ini kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ukiwa kwa mfano una dawa au una chakula au unatengeneza proteins au unatengeneza chembe, kuna chembe nyingine ambazo zinazuia kwa mfano damu isitoke, zote zinatengenezwa kwenye ini. Sasa ukinywa pombe ndio kitu cha kwanza kwenda kwenye hizo cells. Kwa hiyo inazuia kazi nyingine zisifanyike. Kwa hiyo maana yake inachosha zile cells za mwili, especially za ini. Sasa ikishachoka maana yake kazi nyingine za mwili hazifanyiki. Hiyo ni acute. Then itaenda pia kwenye brain, na ikienda kwenye brain kama nilivyosema inasababisha seli zile za brain kuvimba. Seli za ubongo zinavimba kwa sababu alcohol ikiingia inaingia na maji. Inaingia na maji kwenye seli za ubongo. Kwa hiyo inasababisha seli za ubongo kuvimba. Na seli zinapojaa maji maana yake zenyewe hazifanyi kazi zake. Kwa hiyo ndio maana mtu akilewa anashindwa kuwaza vizuri, anashindwa, ana behave tofauti. Kwa yale ni madhara ambayo ni ya muda mfupi ambayo unaweza ukayapata. Of course ukishaingia kwenye hali hiyo unakuwa sasa unaweza ukaumia au ukaumiza watu wengine, ukashindwa kufanya kazi zako na kadhalika. Lakini pia madhara muda mrefu ya pombe yanajulikana. Kwa sababu ya hii hali ambayo inatokea kwenye mwili inasababisha kuna reaction nyingi zinatokea. Kwa mfano tunasema inflammatory reaction, yani kuna chembe fulani kwenye mwili ambazo zinasababisha mwili kuumuka kwa mfano, zinasababisha kuumuka kwenye organ mbalimbali za mwili. Sasa ukinywa pombe especially alcohol na nani zake, inasababisha hizo cells kuwa nyingi sana, tunaziita interleukins, zinakuwa nyingi. Sasa hizi interleukin kwa mfano kuna nzuri na mbaya. Kwa interleukin 6 kwa mfano inasababisha sasa inafanya injury, inaumiza seli zingine. Kwa hiyo inapoumiza seli zingine maana yake ndio unakuwa sio, kwa mfano ukinywa pombe unaweza kupata kansa. Kwa ukiumiza seli fulani inaanza kujitengeneza, inaweza kujitengeneza kwa kasi kubwa kupita kiasi, na hiyo ndio kansa. Sawa? Kwa hiyo inajitengeneza kwa muda mrefu. Lakini pia ikiingia kwenye mishipa ya damu, ndani ya mishipa ya damu inaleta pia injury.
Ikiumiza pale na ile inflammation inaanza kutokea. Ikitokea manake ile mshipa ukivimba kwa ndani, manake ile njia yake inapungua, si ndio? Kwa hiyo manake damu inabidi ipite kwa pressure kubwa kwa sababu ya demand ya mwili. Kwa hiyo ndio inakuletea sasa unapata pressure. Lakini pia ina affect kana kwenye kongosho, inakusababishia zile seli za kongosho kuanza kushindwa kutoa insulin ya kutosha. Kwa hiyo manake inaweza unaanza sasa kupata sukari kwa sababu sukari haichukuliwi ya kutosha kwenye mwili. Lakini pia pombe inazuia, nilisema kuna ile insulin receptors ambazo ziko kwenye misuli, ambazo zenyewe ndo zinapokea carbohydrates na mafuta na nini kuingia kwenye misuli kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa pombe inazuia hizi receptors. Receptors zinatakiwa zifunguke, lakini pombe inazizuia pale juu, kwa maanake unakuta zile sukari au mafuta hazichukuliwi sasa kwenda kwenye mwili. Umeona, kwa hiyo zinaendelea kubaki kwenye damu, na kibaki kwenye damu ndo unasikia sukari imeenda kudeposit kwenye macho, mtu hawezi kuona. Imeenda kudeposit kwenye figo, mtu amepata shida ya figo. Imeenda kudeposit labda kwenye via vya uzazi, mtu vinashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo lakini pia ile ambayo inabaki kwenye damu inaenda kusanya kwenye tumbo, kwenye chini ya tumbo na kusababisha mtu kuwa na kitambi, na unaanza sasa kuwa na magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo madhara ya pombe ni makubwa, na ni pombe aina zote. Kuna pombe hizi aina ya bia ambazo ziko less concentrated, lakini kuna hizi pombe kali. Pombe kali sasa hivi watu wengi wanakunywa sana pombe kali.
Na wanasema zinapunguza kitambi.
Sio kweli, kwa sababu zote ni alcohol. Kwa ule mmeng'enyo wake ule unazalisha metabolites ambayo pia inaingia, na zenyewe zina madhara zaidi. Of course kwa kitambi, kwa sababu ya bia zina carbohydrate nyingi kuliko hizi pombe kali. Unaweza ukasema kwamba inapunguza kitambi, lakini hizi pombe kali zinaumiza sana ini na zinaongoza kuumiza organ zetu. Na ndio maana unasikia mtu labda amekunywa asubuhi, jioni kapata, I mean kesho yake amekunywa jioni usiku, akiamka asubuhi labda moyo kupata mshtuko wa moyo. Ni kwa sababu hii process yote inasababisha pia mahitaji ya oxygen kwenye mwili kuwa makubwa sana. Na mahitaji ya oxygen yanapokuwa makubwa, moyo unajaribu kufanya kazi kwa nguvu ili kuweza kutafuta ile oxygen, ili kusukuma damu kwa haraka kutafuta oxygen. Sasa katika hiyo process unaweza ukapata mshtuko wa moyo kwamba damu imeganda pia kwenye mishipa ya moyo, ukapata mshtuko wa moyo. Lakini long term process, unavyoendelea na hili jambo, pressure zinakuwa kubwa, moyo zinashindwa kufanya kazi, baadaye moyo unafeli. Kwa hiyo moyo ukifeli kwa sababu ya pressure kubwa ambayo imesababishwa na alcohol. Kwa alcohol inaweza kusababisha hiyo moyo kufeli immediately au baada ya muda, madhara yake. Lakini kama nilivyosema pia sukari inaweza kuleta hizo kama ina risk kama ya kansa na kadhalika. Kwa hiyo madhara ya pombe ni makubwa. Kama mtu ana uwezo kuacha pombe is fine, lakini pia kama unashinda basi unywe, tunasema responsibly. Yani unywe kwa kiasi. Sio kwamba pombe unakunywa kila siku. Unaweza ukawa labda na over the weekend usinywe sana, ukanywa labda na bia mbili kama ulivyosema, bia mbili tatu, unarudi unatulia.
Sawa sawa. Na nataka hapo hapo kwenye pombe kabla hajahama, kuna watu pombe kwa mama mjamzito.
Yeah, unapozungumzia kwa mama mjamzito ni madhara ni makubwa zaidi, kwa sababu unajua tunasema ujauzito sio ugonjwa, eh? Lakini wakati wa ujauzito kuna vitu tunaita physiological changes nyingi sana, ni nyingi yani kwa mama mjamzito, ambao ukinywa pombe maana mwili wako utashindwa kuhimili. Lakini madhara yanakuwa makubwa sana kwa mtoto, kwa sababu pombe ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo vinaweza kupita kwenye placenta. Mtoto akiwa tumboni, maanake ameunganishwa na mama, yupo kwenye tumbo, lakini ameunganishwa na mama kupitia placenta, kwa sababu ile placenta ndio inamsaidia mtoto kupata vyakula mbalimbali, nutrients, inamsaidia mtoto kupata damu, mzunguko, inamsaidia mtoto kupata oxygen pia. Kwa hiyo especially oxygen pamoja na hizi nutrients mbalimbali. Ndio maana tunasema mama ale vizuri ili mtoto akue vizuri, si ndio? Kwa sababu hizi zinapita kwenye placenta kwenda kwa mtoto. Sasa zinapopita, pombe ikipita kwenda kwa mtoto na mtoto bado anakua, maana haya madhara yote ambayo tunazungumzia Yataingia kwa mtoto pia. Kwa mfano kwenye ini, yataingia kwenye ini la mtoto. Na ini kama nilivyokuambia ndio inatengeneza vitamin nyingi, ndio inashughulika na process nyingi sana za kuondoa sumu za mwili. Na kuondoa sumu za mwili maana yake inazuia sehemu nyingine za mwili zipate madhara. Kwa maana kwa mtoto na ini lake bado ni changa, pombe ikiingia pale madhara ni makubwa zaidi. Ndio maana watoto wengi unakuta mama kama anakunywa, utakuta mtoto labda atazaliwa uzito mdogo sana. Mwingine labda anaweza kutoka mtoto njiti, mwingine labda anatoka mtoto ana mgongo wazi, mwingine mtoto anatoka ana kichwa kikubwa, mwingine anazaliwa mtoto amefariki. Kwa hiyo mwingine anazaliwa lakini akili zake sio nzuri. Wakati mwingine unajua tunahangaika na watoto shuleni kwamba huyu haelewi, kumbe ni madhara yale ya nyuma. Sawa, kwa sababu unapokunywa pombe inazuia vitu vingi. Kwa mfano hivi tunataka mama tunataka apate sana folic acid kwa wingi akiwa mjamzito. Sasa pombe pia inazuia hiyo process ya mmeng'enyo wa folic acid. Na ndio maana ukinywa pombe na unakuja na hizo mambo ya neurological issue nyingi zinatokea. Kwa hiyo tunasisitiza mama mjamzito asinywe. Asinywe hata hii ambayo tunaruhusu walau kunywa bia mbili, ni kwa mama mjamzito hataki kunywa hata kidogo. Inawezekana mwingine alikuwa anakunywa akapata mtoto, Mungu amemsaidia akapata mtoto, kwa sababu pia tuna biological issues. Mungu amemsaidia akaona kwamba ni sawa, lakini sio sawa. Wanaopata madhara ni wengi, na hata kama hujaona wengi huko hospitalini unakutana na vitu vingi sana. Na hata hivyo mama kwa mfano anayekunywa pombe anapokuja sasa anataka kufanyiwa operation, ukimwekea dawa za usingizi hazishiki. Umeona? Kwa hiyo ni madhara makubwa zaidi.
Okay. Tena madhara yake mengine ndo.